Manze, interview yake itakuwa noma, tuulize yeye alitoaje, alitokaje. Yeah, tuwachapie.
Yo, what's up, it's your boy Kamba King manzi, na tumekuja mtaa ya Kibera manzi, the home of talents, man. Alafu guess what? Manzi, tuko na Kibra comedian. Wacha tuambie journey yake imekuwaje, amepitia wapi na challenges ni zipi kwa hii mtaa manzi. Yo bro, kwaje?
Semaje bro? Siko salama sana. Kwa sababu nilianza na maji na mmekuja bila hata kitu, imagine. So inauma sana.
Kitu si nimebeba kitu.
Aya, umebeba kitu gani?
Okay, tukianza majina yako.
Usijali manzi, tukianza unaweza waambia wasi unaitwa nani?
Okay, Okay, kwa wale wananijua jina Gure, hiyo ni jina ya kusimama MCA 2022 na mamangu huwa ananiita Kevin na ID imeandikwa Kelvin. So in full ni Agure Kelvin Owino. Owino inani draw back to Nyanza.
Yeah.
But hapa mtaa anajulikana kama Kibra Comedian.
Aha. So Kibera Comedian alianzaje? Alijuaje ako na talent?
So huwa tunasemanga talent ni si kitu yenye unaamka tu na unakuwa nayo. Ni kitu yenye umekuwa nayo kutoka utotoni.
Yeah.
Cause mostly watu walikuwa wananiambia, "Agure, you have been funny."
Yeah.
Unaona? So nilikuwa nashangaa mbona wananiambia hivyo. Then nikagundua then niko na talent, unaona?
Yeah.
So anything nilikuwa nasema ama nikiongea nilikuwa naona watu wakicheka. So nilikuwa nashangaa, mbona watu wanacheka? So nikaamua kuliko wacheke tu bure, acha hii kuwachekesha inaweza anza kuingiza do.
Yeah.
So nilijipata nimeingia kwa industry ya comedy mbaya sana.
That is ni when ulianza hizo mambo na kuchekesha wasi ndo ukakuja ukajua iko na do, na ulijuaje kama iko na pesa? Kuna wasi bado unapata wasi wamepigwa na depression huku hawana do juu ya comedian sijui nini. Wasi wanalia kwa chachi.
So sitaki nikudanganye, sahi naye comedy huwa ipays much. Alafu najua pressure huwa tunapata kutoka kwa mafans. Unaona, cause fan anatarajia mkubwa wake ambao ni wewe ukuwe uko madoo, unaona? But unajua hapo social media imetu blackmail kuwa billionaires, which in real life, bwana, tunakunywa uji bila sukari, unaona? Which is true, but mi huwa nasema jieke kwa life yako, don't copy someone. Wasanii ama comedians, shida huwa inawaua, wanataka kwenda Churchill, which is wrong. Dream yako ikue kutengeneza Churchill yako ama show yako, si ati kwenda Churchill. Na usikuwe na haraka kwenda, acha Churchill ndio akuspot na kuchukue, unaona? Cause Churchill pia si mtu, si ati haoni ma upcoming artist ama comedian sana waona, but hapendi disappointments, ndio anakupea wakati, unaona? So hiyo ndio wasanii na upcoming comedians huwa wana fail to understand.
Umetuambia umegrow hii mtaa, si ndio? As in unajua hiyo journey ya ni kutoka uanze hiyo journey ya comedy ukafika hapo umefika, ni challenges zipi umekuwa nazo kwa industry?
Industry kwanza niko na challenge kubwa kuwa unajua wasichana huwa kutake serious. Ukiapproach huyu msichana anakuambia, "Wewe Agure, mbona mimi? Why me? Why me?" So mimi naweza sema nili break up na my ex 2017 mpaka leo sijai kuwa na dem. Alafu challenge nyingine huwa ina to face ni watu kuiba content yako. Unaona? Hiyo nayo imekuwa serious na imekuwa, unajua maselebu watu tunawaita maselebu na wafai kuwa maselebu. Comedians washa bake. Anakuita na kwambia, "Gure, tunataka kufanya hii, andika script." Unaandika script, kesho unapata alishaichapa. Unaona? Ukimwambia, "Bro, kwani bila wewe?"
Bila ya wewe.
Na unajua wewe hauna nguvu, hakuna penye unaweza mpeleka, unaona?
Yeah.
So ukijaribu kupost ama kuweka social media, unaona alisha post mbele yako ati hizo ni kiki huyo jamaa anatafuta.
Okay. Sorry kwa kukatiza, lakini kuulize, unajua hao wasee wamekuwa kwa industry, si ndio? Unajua ndo tuache hiyo vitu za kusema umeibiwa content. Si umulike mtu ama uchome. Juu sasa ataka kwa hiyo
Ama utulie ubare.
Sisi uchoma, basi saa zingine unaonanga una relax, unasema God's time is always the best. So unatulia, unaacha afanye kitu anataka kufanya. Akimaliza time yako ya kushine utashine tu.
So like coming to you as a brand. Kamaje na hii style yako ya kunyolewa na kuvaa?
So kunyolewa tunasemanga kwa industry unaangalia nini watu wanakushindia ama ni nini unawashindia.
Yeah.
Na ukipata kuna kitu ina miss kwa industry, introduce it. Because mi huwa naita ubako style. But mostly kwa mtaa watu wanasema mara Gure unanyoa kama chizi, Agure unatupima akili, but me what I know kuna kitu na target na jibrand kivyangu, unaona? Because mostly unaona nikiwa hivi, tuseme tumeenda audition mahali na nitoe tu kofia hii kwanza naweza sema ni kama ka 50 marks hivi. So hii hata kuna haja kufanya audition sasa, nishachukuliwa. Na hii nilinyoa hivi mostly cause naweza act kama mzee, naweza vaa kofia ni act kama kijana, Naweza act kama mbaba, so hii huwa inanipea opportunity mingi sana.
So far nimeona Facebook uko na I guess 41K likes. Kitu kama hiyo. So let's say inakujenga ama ni tu fan page?
So ukitaka kujua kama followers wako wa Facebook wanakujenga, hebu waambie kila msee akutumie one bob.
Yeah.
Hapo ndio utajua hawakujengi. 'Cause mi unasemanga likes ama followers isikushtue ama ikufanye uanze kuona we umemake it.
Wewe ni bazu.
Kwa sasa inaweza sema cause page huwa inalipa, but niko almost, cause naonanga kuna messages huwa natumiwa, naona niko almost kuanza kulipwa. But apart from, cause unajua ka comedy ijaanza kulipa sana, huwa sitegemei comedy. Niko na part time job cause mimi ni businessman. But corona imefanya sasa unajua tumerudi mtaa.
So far ulianza ghetto kuwork.
Nikurudishe
Like ni challenges zipi ziko kwa ghetto kwa upcoming comedian na kama wewe maisha yenye unaishi?
Kwa ghetto kwanza kuna challenge kubwa sana cause unajua niseme tuko kwa base na watu wa base wanaona mtu mmoja wao anaanza kushine, wataanza ku downfall, unaona? Wanakurushia matusi, wanasema guy you are not funny, but mimi nasemanga as long as Agure is not funny, Eric Omondi is funny. And Eric Omondi kuna yule I'm funny to him, unaona, ama I'm funny to her. So hiyo ndio kitu watu wana fail to understand. Alafu mtaa ijai support mtu wao, unaona?
Yeah.
Hata Yesu,
Wanasema nabii hana heshima kwao.
imagine Yesu watu wa kwao hawakumkubali. So who am I? Mimi Agure mimi, unaona?
Yeah. So like
sasa imekuwa aje azini hii maisha ya kukaa huku Kibra, umejita Kibra comedian, which means that ulianzia hii journey huku. Sasa imekuwaje hali na kulipa nyumba nini, mabeshte wako, vitu kama hizo ni challenge pia ama?
So mostly nikibring hiyo jina Kibra Comedian, unajua watu wanajuanga Kibra ni home of talents. Unajua watu wengi wametaka wamekuwa wakiniambia ati toa hiyo jina Kibra uweke Agure. Nikasema hapana. Acha ni maintain hiyo Kibra because msee akiona tu akisikia tu jina Kibra, huko ni home of talents, anaenda huko.
yeah.
Lakini ni ukweli, si watu wengi wametoka hiyo, wasanii wakubwa wametoka huku.
Octopizzo sahii bado tuko na moja na shine anaitwa Simple Boy, rafiki yangu, hata ni jirani yangu, nikitema mate kuu inaanguka kwake.
So amuko ama bado mnaishi Kibera?
Bado niko Kibra, but Kibra unajua rent ndio.
Kwa estate ama unaishi?
Tunaishi, unajua watu tunasema tunaishi Lower Karen, na Lower Karen unajua ni Kibra, home of slum.
Bedroom ya baba.
Imagine kazi ni kulala.
So like nyumba yenu sasa tunaweza sema total target yako kwa rent peke yake. Wewe unalipa pesa ngapi?
Hapo naye inasemanga mimi sitakangi nidanganye. Rent mimi nalipa 2500 na stima nalipa 300 na maji nasikia watu wanalipa bills mingi mingi. Mi maji nikichota expensive sana ni ambao na hiyo ni mtungi nne za 20 liters 20 liters. So
Na comedian celeb ako set.
imagine. So tunahangaika hapa nje, msituone hivi hivi. Mai kwa ground vitu ni different.
Yeah.
Huko unajua mpaka naendesha, ukiangalia bio yangu nilienda mpaka Harvard University. Na mimi nimefika form 4.
Okay.
Nimepata tu Daudi Msalaba.
Sawa. Like guys.
Lakini si ni poa hiyo bado, lakini kuulize bro, imekuwa aje? As in hizi uko na mshikaji bado?
Mshikaji nawe girlfriend ama
Kitu kaa hiyo.
tuko tu na wale wanaitwa kwa jahazi. Wale kwa jahazi unajua ukiwa vibaya wanakuokolea. Si hata nyinyi mnaelewa.
Tunaelewa.
Hii lockdown na pia bei, unajua ile bei ya ile arimisi yetu pia ilipanda.
Ilipanda eh? Sasa nikuulize, au kwa jazi sasa wakikuwa naye kipara wanachukuliangaje?
Bwana, Waswahili walisema fire, sura ikiwa mbaya funika na blanketi, fire the best kesi baadaye.
Hebu rudia tena, sijakupata vizuri.
Waswahili walisema when the face is ugly, you cover the face, you fire the best and kesi baadaye.
Oya mase, tumekuwa nao msee na tunaingia segment nyingine ya maswali, wacha tuone kama ataiweza. Bro, kuna segment nyingine na kuanga ya maswali tano. Either una pass ama you either fuck or kill or marry. Sawa, nakupea mademu watatu kisha unachagua wewe mwenyewe kama unapita naye utamuoa, utamkill, utamfuck. Kati ya Kamene, Diana na nani?
Meditialo ama.
Betchalo. Utaoa nani na utafuck nani
Sasa kufuck hapo tuanze na Kamene. Then Diana nitakill. Then Betty Kyallo nitamari.
Sasa umekuwa kwa industry, unaangalia nani? As in role model wako ni nani?
Role model wangu ni Jalang'o, ingawa aliniosha, but Jalang'o watu sahau vitu.
Yeah.
Nilirudi normal na nimesahau kila kitu.
Alikuosha kivipi?
Hey, imagine Jalang'o aliniosha kwa trip ya kwenda Mombasa, imagine. Ana Jalang'o ungefaa unipeleke Mombasa. Hii nayo nitalia hata kama nitasahau, but hujai nipeleka Mombasa bwana. Ulikuwa na tiketi yangu ya to and fro. Mombasa, from Mombasa to Nairobi, ukapost kwa account yako IG, ukapata likes mingi na comments mingi, hadi mi ukanitag. Mi kucomment hapo una delete post bwana. So nilisahau mpaka ukanipea namba yako. Siku hizi nikikutext ni ma blue ticks tu. Nilisahau vitu, we ni role model yangu, napenda spirit yako, talent yako iko juu, big up.
Okay, swali la pili. Who is the senator of Nairobi?
Senator of Nairobi Sakaja.
Nikuulize bro, kati ya Gengetone na nyimbo hizi zingine unapenda gani?
Sitaki nikudanganya hapo kwa Gengetone tutoe, cause Gengetone huwa mostly wamefocus kwa haga na miadarati. Kuna time tutachoka na haga na watu waache kutumia miadarati, so Gengetone kuisha. Napenda gospel.
Unapenda gospel. Na uko sure Gengetone tutaacha?
Ah, tutacha
Mihadarati utaachaje sasa utatingika na nini na wewe ni msi wa kutingisha hapo kwa club?
kama Subira mwenye alikuwa anavuta heri ndio siku hizi anavuta sigara, akiachana na kuvuta heri. Tutaachana nao bwana.
Okay, marry, kill, fuck. Size 8, Gloria Muliro, Mercy Masika.
Masi Masika.
Yeah.
Hapo sasa ndio kuna tatizo. Cause wote naweza kill.
Yes.
Mpaka Size 8.
Hauwezi kila watu watatu buda.
Hey, kuna point inafika inabidi una kill wote.
Kwa nini?
Labda niseme Gloria Muliro hapo naweza mconvince kidogo. Cause nikimkill, unajua alisaidia Willy Paul kidogo hakujitia kitanzi, bora nimuue yeye.
Ehe.
So yeye naweza ni vile nilizaliwa late, ningezaliwa mapema ningemmarry.
So hao wengine una kill.
Ah, wote.
Sasa bro, tumekuwa kwa hii journey, tumeshukuru sana for your time. Unaweza pewa say your accounts nini mahali unaweza patikana, as in place yenye mnaweza ongea na mafans wako.
So big up my Facebook fans, Kibra Comedian. Naona speed yenye page inaenda nayo hata siamini. Alafu Instagram manze, account yangu ilikuwa na over 100K followers, ilihakiwa, sijui iliibiwa, nikapata muhindi ndio admin huko. So nilifungua ingine @KibraComedian. Twitter huwa nasikianga vitu huwa zina trend huko, but Twitter much less iko mostly. So follow me on Instagram, Twitter, Facebook, YouTube @KibraComedian. Kwa WhatsApp unaweza pata namba nimeziweka kwa bio za Instagram, Facebook na Twitter zote.
Yeah.
Wape shout out wa marafiki wako na wasee kwa support kwa hii industry yako manze.
Kwanza mi fans, mafans huwa nawashukuru sana. Mostly kuna msee anaitwa Maxon Airo, ni admin wa Oh My God Voice. O manze, o jamaa upost vitu zangu na watu watuko, by the way, watu watuko huwa wananisupport manze. Na watu wa Kilimani by the way mmefanya nika trend. Watu watu huwa wanani photoshop manze, na washukuru kwanza kwa hiyo photo yangu nilikuwa na trend, sijui naenda ushago, nilikuwa na towel na niko na kiatu, by the way kiatu iwezi toka, na nikiwa na sabuni, Balenciaga.
Katawe. Mabalezi yangu.
So now big up manze. Asanteni sana na tuendelee hivyo. Siku moja mkinipata niko ngazi ya kwanza ama niko ya pili, mniambie mimi ni huyu huyu nilikusaidia kufika hapo, na tutaona way forward.
Lakini bro, jaambia wasee plans zako, kuna wasee unatarajia zini ukifika huko juu kuna wasee utainua huko mtaa.
Okay, plans zangu so far niko na group na naona wako serious. So kitu ningependa aim zangu in coming future, comedy ya Kibra mostly imekuwa down cause mwenye tunaweza sema ametoka Kibra kicomedy ni Smart Joker, but Smart Joker nowadays ajitambui kama msee wa Kibra, ni msee wa Kakamega. So in future nataka comedy ya Kibra isikizwe sio locally hapa but
International.
internationally, Uganda, sijui wapi, Thika, Moyale, Kianda, kila mahali.
So tukirudi Thika tuambie wasee aje.
Ukirudi Thika waambie wamegoteka na waambie Agure bado nawapenda, Kibra Comedian na nawatambua na big up manze kwa support yenu, na washukuru.
Safi manze, imekuwa late kwa Kibra Comedian. Enda hapo Club Finest KE. Watch, like, comment and subscribe. Acha comment yako hapo na tunasonga mbele. Salute sana manze.
It's your boy Kamba King manze, na hapa ndo tunavuruganga manze. Tuambie next unataka nani akujie kwa hii show manze.
Ndio hivyo tumefunga na Kibra Comedian manzi. Keep supporting manzi, like page yake hapo mfollow manzi. Bye until further notice.